Unajisi. Na kwa sababu dhambi hiyo ni tanzi na kifo, ndio maana inafanyika ndani ya mwili, haifanyiki nje. Hakuna zinaa inayofanyika nje ya mwili wa mwanadamu. Kuiba unaiba kwa nje, haleluya. Na dhambi zingine nyingi zinafanyika nje, lakini dhambi ya zinaa, yani practical, halisia yake hufanyika ndani ya mwili ambalo ni hekalu la Mungu. Manake dhambi ya zinaa huutia mwili unajisi. Unaposhiriki zinaa ya namna yote, unanuka uvundo mbele za Mungu. Sizungumzie ndoa, nazungumzia zinaa. Unakuwa ni najisi. Umewahi kuona mbwa, umepita mahali fulani, mbwa amekufa alafu amekaa siku 5? Umewahi kuona harufu yake inakuwaje? Sasa ndivyo mtu anavyokuwa akishashiriki zinaa, dhambi ya aina ya zinaa, kwa sababu hufanyika ndani ya hekalu la Mungu. Mwili wetu ni hekalu, hivyo zinaa ikifanyika ndani, mtu hutiwa unajisi, akawa kama vile ananuka uvundo mbele za Mungu. Utakapozungumzia kesi ya Daudi utagundua kwamba baada ya Daudi kufanya mchezo huu, Mungu hakusema naye kwa kipindi cha mwaka mmoja. Maana hasemi na wazinzi, hasemi na watu ambao wanafanya zinaa, ufiraji, ulawiti na vitu. Hawezi kusema hata siku moja. Akisema ni Mungu mwingine, shetani mwenyewe. Sasa zinaa ni dhambi ambayo hufanyika ndani ya nini? Ya mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu ndiko hufanyika zinaa ya mifumo yote, ulawiti, na nitataja hapa dhambi zote tisa na kutafasiri kila dhambi, kwa sababu zinaa ina dhambi tisa. Nitazitaja zote kila dhambi, alafu nitakuwa natoa tafasiri baada ya muda kidogo. Sasa tuendelee. Mwili wako ni hekalu. Unapouhusisha zinaa, unautia unajisi. Unaposhiriki tendo la ndoa hujaolewa, ni unajisi. Unapolala na mwanamke hujaolewa ni unajisi, hujaoa ni unajisi. Unapotumika kanisani alafu unaanza kujihusisha kwenye zinaa ni unajisi, unakuwa mchafu kweli, kama alivyo mbwa mtaani. Na kwa taarifa yako, zinaa ni tabia ya mbwa. Unaandika kama wewe kufuga mbwa yoyote wa kiume au wa kike, zinaa ni mbwa, ni tabia ya mbwa. Yusufu alikuwa anatafasiri ndoto kwa dakika moja, ameshamaliza, amekwambia kila kitu, ameondoka. Lakini yopesi wake, angalia, aliishinda zinaa, alikataa katakata, siwezi kumtenda Mungu dhambi kama hii. Danieli alikuwa anaishi maisha matakatifu pamoja na mitume watakatifu, na viwango vya kutumika vilikuwa juu. Ukishinda zinaa mpaka viwango vitakuwa juu, maana utakuwa hekalu halisi la Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na zinaa huwa na ngome na roho ambazo hutenda kazi ili kutimiza mapenzi ya yule mwovu. Andika tu kwamba huwa na ngome na roho ambazo hutenda kazi ili kutimiza mapenzi ya yule mwovu au adui wa haki. Hapa juu nafikiri kama unakwenda Nyegezi Kona kuna kambi la jeshi, si ndio? Eh? Ukienda mle ndani unakuta kuna maandalizi ya mambo mengi sana. Wanaandaa silaha, wanaandaa vitu vingi, wanaandaa watu kwa ajili ya kupigana, wanaandaa watu kwa ajili ya kulinda nchi, jeshi la ulinzi. Wanaandaa vitu vingi sana mle ndani. Inaitwa ngome. Wanaandaa watu katika mipaka, katika viwango fulani ili waweze kufanya kazi ya kijeshi ya ulinzi wa wananchi. Wanawafundisha jinsi ya kutumia silaha. Ni ngome ile. Ukienda Dar es Salaam kuna Lugalo. Wanakaa pale majeshi, wanafanya maandalizi na kuna silaha kule, vifaru, vitu vingi. Wanafanya zoezi la vita. Kukitokea kwamba Rwanda imeleta tatizo au watu wamekuja kuivamia nchi, wanaweza kutoka kambini pale na silaha zao zote waende kupigana vita, maana ni kambi la vita. Nani amenielewa? Kambi la kuandaa nini? Vita. Sasa Dhambi ya zinaa haiji tu, na mtu hawezi kuamka tu sasa bila kuongozwa na nguvu fulani aende kuifanya zinaa. Hawezi kuenda kwa akili zake, mpaka kuna nguvu inayofanya mtu atoke kwenye njia za Mungu aende kuitenda zinaa. Au hata kama hamjui Mungu, kuna nguvu inayofanya kazi nyuma ya zinaa, haiji tu. Na nimesema huwa na ngome na roho ambazo hutenda kazi ili kutimiza mapenzi ya yule muovu na adui wa haki yote. Manake anayesimamia zinaa ni adui wa haki yote, Lucifer, Ibilisi, malaika aliyekataliwa mbinguni, ndio anasababisha watu wafike mahali paka waitende nini? Zinaa. Lakini kabla ya watu kutenda zinaa ya namna yote, nimesema ninaposema ngome, nikupe mfano. Haleluya. Ukienda hapa mjini Mwanza unakuta kuna vituo wanapojiuza machangudoa. Kweli si kweli? Pale wanapojiuza machangudoa kwenye ulimwengu wa mwili huwezi kuona chochote, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna mapepo wanaokuwa wamekaa vikao. Sikiliza vizuri sana, wamepanga na wamekusudia kuangamiza wanadamu kwa habari ya dhambi. Alafu wakishakaa vikao, inaitwa ngome, yani ni sehemu ya maandalizi ya mapepo kuwavamia wanadamu ili waitende zinaa. Unaweza kuandika kwa urahisi, ngome ni sehemu ya maandalizi ya mapepo wachafu au roho chafu kuwavamia wanadamu ili washiriki katika zinaa. Nirudie, ambayo kuna roho chafu na mapepo wachafu wanakufanya maandalizi kuwavamia wanadamu ili wakaitende zinaa ya namna yeyote, wanaandaa. Haleluya! Na hapo kwenye ngome kunakuwa na mapepo wa aina zote. Kuna mapepo wa uzinzi, wa uasherati, ukahaba, ubakaji, ulawiti, usagaji, punyeto, wote wanakuwa kwenye ngome. Sasa wanakaa vikao kama wanavyokaa wachawi, wanazungumza, wanapanga, sasa tuondoke, lakini mshike yule kijana afanye ulawiti, yule umatenda dhambi kulingana na roho iliyomvamia, na dhambi zote hazifanani hizo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mtu hawezi kumbaka mtu bila pepo, mpaka kuna roho inafanya kazi. Mtu hawezi kuondoka tu kanisani akaenda kuzini, haitokei. Mpaka kuna nguvu inamkamata, inamweza, kwa sababu haombi, hafungi, hana neno, inamvaa, inamwambia nenda tena fulani, anaondoka. Ile ngome ni sehemu ya maandalizi ya vita juu ya watu wa Mungu, maana watu wote wa duniani ni watu wa Mungu, hakuna watu wa shetani. Hivyo yale maandalizi hufanyika kwenye kitu kinaitwa ngome base. Ndio unakuta ukuta machangudoa wamekusanyika, wamevaa vimini, wameweka hivi mikono, wote, kila mtu amevaliwa na roho, mpaka kuna nguvu inayomsukuma nenda, sababu hiyo ni dhambi. Dhambi haiongozwi na Mungu, hiyo ni dhambi. Hivyo kuna nguvu itamvaa kutoka kwenye ngome, mashambulizi yanaandaliwa, alafu wanachomoka kama mishale. Mkamateni yule uzinzi, yule punyeto, yule usagaji, yule ufiraji, yule ulawiti, chukueni. Alafu wanaondoka. Wanapoondoka, kila mtu atafanya kama roho ilivyomvaa. Zinaa. Baada ya ngome, watu mapepo kujiandaa kwenye ngome au zile roho chafu zinasambaa. Kule Kenya kuna mtaa mmoja unaitwa Koinange Nairobi. Yaani ule mpaka wanaweka vibao, kahaba namba fulani, piga simu hii. Koinange wanaweka kabisa, ile ni pepo rasmi, linamvaa mtu, linamwambia nenda, na mpaka akitimiza lile linamwachia, ameshatupwa, linamchukua mwingine. Yaani kazi zao ni kutoka kwenye ngome, wanaandaa alafu wanatoa mashambulizi. Na wakimpata mtu ambaye hana Mungu, haijalishi ni mpagani au yupo kanisani, mradi hatembei na Mungu, ataitenda zinaa. Haujanielewa bado? Usishangae kwa nini vijana wanakuwa kanisani lakini wanafanya tu zinaa mpaka ya mwilini. Usishangae. Mtu kama hana Mungu, ngome ikiandaa mashambulizi vizuri yakaja, yanamvaa, anaondoka. Tasikia binti huyu alikuwa anaimba kwaya, mimba ya nani? Abdul. Alitokaje mpaka ambatane na Abdul? Pepo.
Alafu ole wenu mnaofanya urafiki na watu wasiomjua Mungu, wapagani. Wewe wanajua technique, pepo wanawapaa vizuri. Ole wenu, husubirishi kwenye imani. Nikipata muda nitakueleza vijana wa Kiislamu wanavyofanya kazi kuwamaliza Wakristo. Anamchukua mtu live kwenye ibada, nitakwambia wanavyofanya kazi. Kuna sayansi wanaitumia kwenye ulimwengu wa roho, wewe huwezi kuiona kama hauko rohoni, lakini wanatumia tu mbinu fulani. Unafanya ushirika naye tu, urafiki, hauelewi. Siku moja utamfuata. Kuna nguvu inafanya kazi kwenye ulimwengu wa giza. Siku moja tukawa tunaongea na binti moja hapo Mwanza tu mwaka 2010 wakati nahubiri mara ya kwanza Mwanza. Alikuwa na urafiki na kijana wa Kiislamu aliye mtu wa kanisani, yule binti huyo akapewa zawadi, na alipewa zawadi nguo za ndani, kaenda kanunuliwa, akapakiwa, akaletewa. Tunapoanza kumfanyia huduma anasema mimi nilipewa nguo za majini, amemkatalia, alafu amefanya mambo ya ajabu sana. Kumbe zilikuja kupitia vitu vile vile, urafiki wa kipagani. Wanajua jinsi ya kuunganisha. Hapa sina muda wa kuzungumzia, nitaizungumzia kama Mungu akiniruhusu kwa muda. Wanajua jinsi ya kuunganisha mpaka unaingia kwenye mtandao na ukwepi, unaingia mzima, unatoka, unakufa. Ole wenu mnaofanya urafiki na wapagani wa mahusiano na watu wanaoabudu miungu mingine tofauti na Mungu tuliye naye. Ole wenu, ni mlango. Alafu kama unaandika, kuna kitu nimekumbushwa nikwambie, zinaa ni mlango mkubwa wa kuzimu. Yaani ukitaka kushuka kuzimu haraka, ingia kwenye zinaa. Yaani unaingia tu unashuka, wameshakusajili. Kati ya milango ambayo shetani anaitumia kuweka watu kuzimu, wakamwabudu, wakamsujudu, ni milango hii ya zinaa. Ndio maana ni dhambi moja, lakini ndani yake kuna dhambi tisa. Jesus, I love you today. Zinaa. Baada ya mambo kama hayo, utakuta ngome zikishafanya kazi. Niandike tu jambo lingine ni kwamba nimekwambia mlango, zinaa ni mlango mkubwa wa kuzimu. Manake watu wengi wanauawa na kupelekwa kwa shetani kupitia zinaa. Sasa Wakorintho hiyo. Alafu baada ya hayo, dhambi hii ya zinaa hufuata msururu wa matukio kuanzia rohoni. Yaani dhambi ya zinaa haianzi mwilini, inaanza katika ulimwengu usioone. Nilikwambia rohoni maana yake ngome. Unakuwa umekaa tu hivi, lakini ghafla unaanza kusikia wazo, mbona usifanye hivi? Mbona usifanye? Sasa hili wazo limetoka kwa nani? Kuna ngome imeshaandaa mashambulizi na wanatumia vitu vingi tu. Wanaweza kutumia mawazo, wanaweza kutumia mawasiliano haya ya simu tu. Mtu anakupigia tu simu fulani, ukipokea tu kaongea zaidi ya dakika 5, ndio mwanzo. Utanielewa tu, hili somo utaelewa. Ndio maana utaelewa kwamba lazima simu iokoke. Haiokoki unakwenda. Ikikushinda tupa chooni. Umekaa tu unaanza kusikia wazo linatoka kwa nani? Aliyeleta ni nani? Kumbe kwenye ngome wamefanya maandalizi, wakasema huyu tukitaka kumweza, tukimletea watu wamevaa vibaya hatakamatwa, tukimletea watu wana hela hatakamatwa, tumpelekee wazo tu, huyu tutamweza. Anatoa wazo linadumbukia. Mbona unaanza kuwaza? Mawazo yametoka wapi? Yule mkuu wa anga ametuma. Hivyo dhambi hii huanza kuanzia ulimwengu usioonekana. Niulize swali, ulimwengu wa roho uko wapi? Ha? Ulimwengu wa roho uko wapi? Tunapigana vita kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho uko wapi? Ulimwengu wa roho uko wapi? Hebu gusa pua lako. Kuanzia hapa kwenye pua na huko unakokuona ni ulimwengu wa roho. Nikikwambia kuna roho zinatembea hapa nje huwezi kuamini. Nikikwambia hapa nilipo kuna malaika huwezi kuamini mpaka umewaona live.
Nikikwambia hapa Roho Mtakatifu anafanya kazi sasa, huwezi kuamini mpaka umemwona kupitia macho ya rohoni. Ina maana ulimwengu wa roho ni tangu hapa ulipo, kokote unakokuona, mpaka wanasema na kuzimu na mbingu ni ulimwengu wa roho, lakini unatofautiana. Kuna ulimwengu wa roho wa giza na ulimwengu wa roho wa Roho Mtakatifu, hivyo vinatofautiana. Hivyo kazi hii ya giza huanza katika ulimwengu wa roho, lakini ni ule ulimwengu wa roho wa mashetani. Inaanza taratibu. Rohoni mambo yanapangwa, yakishapangwa mwili hauwezi kufanya zinaa mpaka roho imezini. Nani amenielewa? Yaani yule mtu wa ndani, mwili unakuwa vibaya kisaikolojia mtu anaposhiriki zinaa, lakini kwenye ndoa ni takatifu na ni safi na inafanya mtu akae vizuri, maana ni afya. Lakini ikiwa nje ya ndoa mtu anakuwa vibaya, utamwangalia hata mkao wake tu alivyokaa, zinaa. Ni binti utamshangaa amefanana bibi alivyokaa tu, miaka mingapi? 17, amekuwa bibi. Kisha zinaa inamfanya mtu mwili uwe vibaya, sababu sio afya na sio Mungu. Utamkuta kijana amechoka kweli, maana nguvu zake zimemalizwa kwenye zinaa, sio kwenye ndoa, ni zinaa. Sasa zinaa ni hatari kwa afya, kama unaandika hiyo, hatari kwa afya ya mwanadamu. Unapojiingiza kwenye zinaa ni sawa na kuharibu afya ya kiroho na kimwili. Jesus, Mungu atusaidie. Uasherati huo. Hivyo swala la kuvunja ubikira ni makosa. Kama umejitunza mpaka sasa, endelea kujitunza. Na kama ulishapita mtaani, samahani, ila sasa utubu, utakaswe. Mwambie Mungu, niumbe upya, nirudishie hali yangu ya kwanza, na usigeuze kwenda duniani tena. Nisikilize, ndio sababu ya watu kuolewa mapema kuliko wakati. Ndio sababu ya watu kukimbia nyumbani kwao miaka 13 anakwenda kuolewa. Tatizo alifanya uasherati, na akishafanya uasherati mwili unachemka, unaharibika. Sasa inabidi atekeleze mambo haya wakati umri haujafika. Nani amenielewa? Ndio kisa cha ndoa za mapema sana. Anafika huko, anafika miaka 20 alishachoka, anafukuzwa. Sababu alianza uasherati miaka 13, alipofika 14 vikashindikana, hawezi kukaa peke yake, inabidi akimbie nyumbani. Kuna jambo nataka nizungumzie. Haleluya. Nimesema ndoa ni agano la Mungu kwa wanadamu, nimesema hivyo. Na mtu anaposhiriki tu dhambi ya zinaa, hajaolewa au kuoa, kuna kitu kinaitwa damu ya agano inaharibiwa. Damu ya agano maanake kuna kitu ambacho mtu Mungu amekitunza katika habari za mwanamke na mwanaume, kwa habari ya tendo hili inatunzwa tu mpaka wakati wa ndoa. Ukiharibu agano la ndoa limekuwa limeharibiwa. Ndio maana kwamba mtu akishafanya mchezo lazima arudi katika njia ya kumwambia Mungu, nitakase, nirudishe katika hali yangu ya kwanza. Unachohitaji kwenye hali kama hiyo ni utakaso tu. Alafu Mungu anakutakasa na kurudisha, lakini uhakikishe kwamba usiendelee kufanya dhambi ya zinaa. Ndio maana ndoa nyingi haziwezi kukalika kwa sababu huku nyuma mambo yaliharibika muda mrefu sana. Namba 2, uzinzi husababishwa na roho ya uzinzi ambayo hutokana na uasherati. Baada ya uasherati kinachofuata ni uzinzi. Huwezi kujizuia, unawaka kweli. Wiki moja haipiti mpaka umeenda. Kusababishwa na roho ya nini? Ya uzinzi baada ya uasherati. Ni hali ya kufanya mapenzi nje ya ndoa pia. Wanaacha ndoa zao, ambapo mtu mwacha mkewe au mmewe na kuwa na mapenzi na mtu mwingine nje ya ndoa. Huo ni uzinzi. Hii dhambi huleta kuvunjika kwa ahadi za ndoa. Inaweza kufanya ahadi za ndoa zisitimie, sababu ukishakolea kwenye uzinzi, kuna wanawake wengine huwa hawaolewi. Yaani anaamua tu kufanya uzinzi na anaamua kuzaa tu mitaani. Anasema mimi siwezi kuolewa, nataka nifanye tu hivi. Inafanya agano la ndoa lisitimie kwa sababu ni uzinzi ule. Uzinzi umegawanyika katika sehemu ngapi? Mbili. Uzinzi wa kwanza, andika uzinzi wa moyoni. Mtu afungue Mathayo 5:26.
7 hadi 28. Uzinzi wa moyoni. Mathayo 5:27 hadi 28.
Mathayo 5. Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Umesikia hiyo? Una uzinzi wa kiroho. Na hiyo wanafanya watu walio wengi tu. Na geuza kama ni mwanamke unasema mwanamume, amtazamaye mwanamume kwa kumtamani. Hivyo hivyo. Ni uzinzi wa moyoni. Haya, uzinzi wa pili ni uzinzi wa mwili. Hali ya kuwa na mapenzi na mtu aliye nje ya ndoa huku akimwacha mumewe au mkewe. Na inafanyika pia kwa vijana, ile tamaa ya kutojizuia kwa vijana, alafu inabidi waende kushughulika. Nitaje hii, anasema hali ya kuwa na mapenzi na mtu aliye nje ya ndoa. Maana mtu ambaye hajaolewa au hajaoa wanakuwa na mapenzi, ule ni uzinzi, sawa? Wa mwilini sasa nazungumzia. Na pia inaweza kufanyika kwa watu ambao wapo nje ya ndoa, vijana ambao wanaweza wasijizuie mpaka alitekeleze. Anapotekeleza anafanya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Na hii imeandikwa Marko Mtakatifu 10:11 hadi 12. Mtu asome. Yohane soma Marko 10:11 hadi 12.
Kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake.
Sawa?
Na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini.
Unasikia hiyo? Utaikuta pia Luka Mtakatifu 6:18. Utaisoma mwenyewe. Alafu Yohana 8, Luka 6:18, alafu Yohana 8:3 hadi 4. Tu Yohana 3 4, 8:3 hadi 4. Yohana 8:3 hadi 4. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa anafanya nini? Akizini. Zamani ilikuwa anafumaniwa mtu, lakini sasa haufumaniwi, kuangalia tu na kutamani. Hilo agano la Yesu. Ukiweka tu moyoni unakamatwa mzinzi. Na wazinzi unaweza kuwajua hata kwa njia ya macho. Tutafika kesho nitawaeleza habari za kumjua mzinzi na kahaba kutumia macho. Na huyu tayari hamna kitu hapa. Alafu angalia angalia ya kwake hiyo. Zinaa ya watu wa jamaa moja au ya machukizo. Hiyo ni tatu. Ni zinaa tu lakini ni ya jamaa wa jamaa moja au ya machukizo. Jamaa za watu wa jamaa moja, zinaa ya watu wa jamaa moja au ya machukizo. Hii ni hali ya kushiriki ngono watu walio na uhusiano wa damu katika uzao, kama vile ni kushiriki ngono na watu walio na uhusiano wa damu katika uzao. Umeiandika? Hali ya kushiriki ngono na watu walio na uhusiano wa damu katika uzao au ukoo, kama vile watu wa ukoo mmoja, binamu na ndugu au ndugu na dada, mtu na mdogo wake, vitu kama vile. Na inafanyika sana Afrika hii, Tanzania inafanyika mpaka kwa Wasukuma huko. Na Wakuria kule ndio kawaida yao kule mkoa wa Mara, mpaka mtu anamuoa dada yake, anamuoa mdogo wake, wanaoa na wanaishi kabisa. Lakini utaelewa Kiswahili, wanafyatua mimba hazishiki na wanakufa mpaka mwisho. Maana ile Biblia imekataa, huwezi kuchanganya damu na damu. Ukichanganya tu ni laana juu ya nchi. Hivyo watu kushiriki ngono watu wa damu moja, Biblia imekataa, ni dhambi ya machukizo. Mungu anaweza kuwa watu ukoo mzima, laana zinapiga mji mzima. Utaikuta Mambo ya Walawi 18. Mambo ya Walawi 18:6 hadi 17. Anasema hivi: mtu yeyote aliye wa kwenu asimkaribie mwenziwe aliye wa jamaa yake ya karibu ili kumfunua utupu. Mimi ndimi Bwana.
Utupu wa baba yako, utupu wa umbu lako, binti ya baba yako au binti ya mama yako, kwamba alizaliwa nyumbani mwenu au kwamba alizaliwa kwenu kwingine, utupu wao usifunue. Imekataliwa kabisa, ni aibu, haijatokea kufunua utupu wa mtu wa damu moja. Utupu wao usifunue, kwa kuwa ndio utupu wako mwenyewe, maana ni damu moja. Utupu wa binti ya mkewe baba yako aliyezaliwa na baba yako, yeye ni umbu lako, usifunue utupu wake. Usifunue utupu wa umbu lake baba yako, yeye ni jamaa aliye karibu, usifunue utupu wa umbu la mama yako, maana yeye ni jamaa ya mama yako ya karibu. Usifunue utupu wa ndugu ya baba yako, usimkaribie mkewe huyo, yeye ni shangazi yako. Nasikia haya maneno, Biblia hiyo. Lakini watu wamekosa adabu mpaka siku hizi. Fanya mambo ya ajabu sana. Chukizo hilo. Usifunue utupu wa mkweo mwanamke, yeye ni mke wa mwanao. Dhambi mojawapo iliyofanya Burundi wapigwe ni hiyo. Ulikuwa ukioa mke, kabla ya kuishi naye unampelekea baba na ndugu zako. Burundi hiyo, zinaa ya machukizo. Yeye ni mke wa mwanao, usifunue utupu wake huyo. Usifunue uchi wa mke wa ndugu yako, maana ni utupu wa nduguyo. Usifunue utupu wa mwanamke na binti yake. Changanya mama na mtoto. Ni dhambi, ni uasi mkubwa, machukizo haya. Usimtwae binti na mwanawe mme au binti ya binti yake ili kufunua utupu wake. Hao ni jamaa ya karibu, ili ni uovu mkuu. Biblia imeweka wazi kuwa ni marufuku mtu yeyote kumtoa na kumwoa mtu wa aina yeyote wa karibu katika jamii. Imekataa Biblia Takatifu. Andika Mambo ya Walawi 20:14 hadi 19. 14, Mambo ya Walawi 20:14, 8 na 19. Mambo ya Walawi 20:14, 8 na 19. Anasema kati ya mistari hiyo anasema tena mtu mume aking'oa umbo lake, maana yake dada yake, binti ya baba yake au binti ya mama yake, na kuona utupu wake, na huyo mwanamume mke kuona utupu wake huyo mume ni jambo la aibu, watakataliwa mbali mbele ya macho ya wana wa watu wao. Amefunua utupu wa umbu, naye atauchukua uovu wake. Usifunue utupu wa umbu la mama yako wala umbu la baba yako, kwa kuwa huyo amefunua utupu wa jamaa yake ya karibu, watauchukua uovu wao. Sikilize, dhambi hii ya machukizo inafanya watu wasizae watoto, watakuwa matasa, wanapigwa na utasa wengine wao, na ndio kisa cha mambo mengi. Wengine wao mimba hazitaweza, mimba ya damu moja haikai mpaka ilipuke. Wengine watapatwa na laana za magonjwa yasiyoeleweka. Alafu Mungu hulaani dhambi hiyo na walaani watu kabisa.